Tuendelee na masomo yetu bamba kwa bamba. Kilichopo mbele yenu hapa ni dawa ambayo inafahamika sana kwa jina la Kiberiti Upele, na tunavyojua kwamba kipele kina kimbelembele, kipele huwa hakipendi kuwa nyuma nyuma kama koti. Mababu zetu toka mwanzo walikuwa wanapenda sana kutumia kiberiti upele kwa suluhisho la shida la ngozi, lakini nimeona na mimi leo niwaletee mada hii kwa ufupi juu ya kiberiti upele, kazi mahususi ambazo zinatibiwa na kiberiti upele. Moja kwa moja, unaweza ukatumia hii dawa ya kiberiti upele kutibu muwasho wa ngozi, kutibu mabaka mabaka, kutibu fungus sehemu za siri, na pia kuondoa pia upele. Kama ilivyokuwa kiberiti upele, dawa hii ilikuwa mahususi sana kwa kutibu mashida ya maradhi ya ngozi. Unafanyaje? Tafuta hii dawa ya kiberiti upele, tafuta na mafuta ya mzaituni, tafuta na mafuta ya nazi, changanya kwa pamoja. Baada ya hapo, tumia kujipakaa sehemu ile yenye upele, tumia kujipakaa sehemu ile yenye mwasho, tumia kujipakaa sehemu ile yenye fungus. Lakini pia kiberiti upele pia unaweza ukatumia kuondoa jambo baya lililoko mbele yako. Kama hii dawa ya kiberiti upele, tafuta, changanya na kojo lako la asubuhi, tumia kupakaa. Ukijihisi kuna baya liko mbele yako, basi ukipakaa hii kiberiti upele na kojo lako, basi jambo baya mbele yako linaondoka. Lakini pia kiberiti upele pia unaweza ukatumia pia kuongeza nguvu za kiume. Tafuta kiberiti upele, pilipili manga, halititi na hata pia na asali, vichanganye kwa pamoja. Tumia kunywa kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja jioni. Nyingine pia tumia kupakaa kwenye dhakari yako au kwenye jogoo wako, ili jogoo wako apate kuwika kwenye ndoa yako. Kwa unafanya hili zoezi kwa siku 7. Lakini pia unaweza kutumia pia kuondoa jini mahaba mwilini. Kama una jini mahaba, unaota unashiriki tendo la ndoa usingizini na watu ambao huwajui, unaota unanyonyesha, unaota umebeba mtoto na kadhalika, tafuta hii dawa ya kiberiti upele, tafuta na ulikaraha, tafuta fusho chafu, tafuta na altiti, vichanganye kwa pamoja, tumia kujifusha kwa siku 14 mara 2 kwa siku. Basi ishara jini mahaba halitokaa mahali ambapo kuna combination ya dawa hizi. Lakini pia kiberiti upele pia huwa inaondoa njozi mbaya. Unafanyeje? Tafuta hii kiberiti upele na mafuta ya mkunazi, tumia kujipakaa kwenye uso unapoenda kulala kwa manuizi, basi inshallah utoweza kuota mandoto mabaya mabaya. Nadhani muendelee kushare video zangu na pia muendelee kulike, kucomment na kusubscribe kama bado huja subscribe. Na pia napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, Kambarage. Kwa hiyo kama una shida ya maradhi mbalimbali mengi yanakusibu, na wakaribisha mpate kuhudumiwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na shukuruni sana wale wote ambao mtasambaza video hii na kwa wenzenu, madhumuni waipate, waifurahie. Nashukuruni sana.